Subhanahu subhanahu idha su'ila a'ta wa ajab wa idha lam yus'al ghadib. A'ta ad-dunya liman yuhib wa man la yuhib wa la yu'ti ad-dina illa liman ahabba wa raghib. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatunabudi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya na kwa kutupatia uzima tukaweza kukusanyika miongoni mwa nyumba zake tayari kutekeleza ibada tukufu na muhimu ya salatul Jumua. Ni lazima tuseme alhamdulillah. Ikhwata al-imani wal-Islam, tunaishi katika zama ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashukishwa hadhi yake. Tunaishi katika zama ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananasibishwa na vitu na sifa ambazo kwamba sio sifa zake. Tunaishi katika zama ambazo kwamba wasiokuwa sisi wanafanya kila juhudi vipi tuweze kuichafua dunia na vipi tuweze kumwangusha chini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika masiku ambayo kwamba wasiokuwa sisi wanasherehekea katika sherehe zao kwa madai yao siku alozaliwa mtoto wa Mungu, na wengine wakasema siku alozaliwa Mungu. Hawa watu ni watu ambao kwamba wameghilibiwa na nafsi zao, wakaghilibiwa na sheitani, kama vile sheitani anavotia wasiwasi katika nyoyo zetu. Sheitani atakuuliza ni nani alokuumba? Utasema Allah. Ni nani aloumba mbingu na ardhi? Utasema Allah. Ni nani aloumba kila kitu? Utasema Allah. Kisha atakuuliza swali, ni nani alomuumba Allah? Itakuwa jawabu huna, kukutia shaka katika moyo wako. Sasa hawa watu wameghilibiwa na nafsi zao, wameghilibiwa na sheitani, wakawa wanamfanya Nabiyullahi Isa ni mtoto wa Mungu, na baadhi ya watu wakamuita ni Mungu yeye mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua Nabiyullahi Isa ya kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamjaalia Nabii Isa ni katika ulil azmi minar rusul, ni katika wale mitumi ambao kwamba ni watakatifu zaidi kuliko wengine.
wana daraja kubwa zaidi kuliko wengine. Akampatia na Sayyiduna Isa alayhi salam kitabu ambacho kwamba ni Injili, kitabu ambacho kwamba itakuwa ni hidaya kwa watu wake ambao kwamba anawaongoza. Kwa hivyo Sayyiduna Isa alayhi salam amepewa kitabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ana aula nnasi bi Isa ibn Maryam fi dunya wal akhirah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mimi napendekeza zaidi miongoni mwa watu kwa Sayyiduna Isa ibn Maryam duniani na kesho akhira. Na Sayyiduna Isa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume wa mwisho kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, wal anbiya'u ikhwa, na hawa manabii wote ni mandugu. Manabii wote ni mandugu isipokuwa ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Hawa manabii ummahatuhum shatta, mama zao ni tofauti, lakini dinuhum wahid, dini yao ni moja, nayo ni dini ya Kiislamu. Kwa hivyo mitume wote, pamoja na kwamba wengine wamepewa vitabu, wengine wamepewa suhuf kama Sayyiduna Ibrahim, wengine wamepewa Al-Qur'anul Karim kama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lile ambalo kwamba wanalipropagate ni dini ya Uislamu. Yale ambayo kwamba wanayazungumza katika vitabu vao va hakika vile walopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini ya Kiislamu. Ndipo katika hizi debate Dr. Zakir Naik akiwa anashindana na wale mapadri na yoyote ambaye kwamba si Muislamu akishindana naye, awaambia taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, leteni injili yenu, leteni zaburi yenu, na sisi tulete Qur'ani. Alafu zile ambazo kwamba zinafanana katika hivi vitabu vitatu ama zaidi tuvifanyeni sote. Utagundua hawataki, kwa sababu yote yaliyoko katika vile vitabu ni Uislamu. Swala imo katika Zaburi, iko katika Injili, iko katika Al-Qur'an, na mengine yote ambayo kwamba yako katika Uislamu na dini zingine wameshukishiwa, isipokuwa Al-Qur'anul Karim imekuja kukamilisha. Ikhwata al-imani wal-Islam, tutamweleza Nabii Isa alayhi salam kama alivyoelezwa katika Al-Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweleza Nabii Isa alayhi salam kwa aya nyingi, na kisa chake amekieleza kwa upana na urefu. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim Suratu Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiyya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wadhkur fil kitabi Maryam, ewe Muhammad, kumbuka katika kitabu ambacho kwamba kina maelezo ya Nana Maryam, idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, pale alipojitenga kutokamana na watu wake Akajiweka mahala ambapo kwamba ni mashariki ya jua linapochomoza. Nana Maryam alitafuta mahala ambapo kwamba jua linachomoza, ambao kwamba ni upande wa east, makanan sharqiyya. Huku watu wa zama zake walikuwa wanaamini ya kwamba makanan sharqiyya, ama upande wa east, kila neema na kila baraka zinatoka upande ule. Ndipo leo ukipeleleza zile kanisa na zile temple za hawa wasiokuwa Waislamu wamezilekeza east, kwa sababu kulingana na itikadi zao wao walikuwa wanaamini mambo yote mazuri yanatoka east, ama yanatoka sehemu ambayo kwamba jua linachomoza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba faarsalna 'alayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Nana Maryam akajitenga kabisa na wale watu, akawa kuna hijab katika pale mahala ambapo kwamba amejifungia. Fa arsalna alaiha ruhana, tukamtumilizia kwake yeye Sayyiduna Jibril. Fatamathala laha basharan sawiya, Sayyiduna Jibril akamwendea Nana Maryam kama binadamu ambaye kwamba ametimia katika umbile lake. Nana Maryam kwa sababu alikuwa ni mwanamke mwema akashtuka, kwa sababu hajazoea kuketi khalwa yeye na mwanamume mwingine, na huyu mwanamume ambaye kwamba amemsimamia hajawahi kumuona. Nana Maryam akashtuka akababaika, akasema Nana Maryam, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Nana Maryam akajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalat inni a'udhu birrahman, hakika yangu mimi najilinda kwa Arrahman ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minka, kutokamana na shari lako, kama una nia ya kunifanyia shari, in kunta taqiya, ikiwa wewe kweli ni mchaji Mungu, ikiwa kweli wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutonifanya chochote. Nana Maryam alipofikiwa na sehemu kama hini, alimkumbuka Mola wake. Alipopatikana na matatizo kama haya, alimkumbuka Mola wake. Mimi na wewe tukipatikana na matatizo twaenda kwa nani? Mimi na wewe tukipatana na dhiki tunaenda wapi? Nana Maryam alipoona ya kwamba yuko mahala hawezi kufanya lolote, hakumuita mwingine yoyote, alishtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Jibril akataka kumtuliza Nana Maryam, akasema qala inni rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Sayyiduna Jibril akasema mimi ana rasulu rabbik, mimi ni messenger wa Mola wako, liahaba laki ghulaman zakiya, nimekuja kukupatia zawadi ya kijana ama mtoto ambaye kwamba atakuwa ni adhim, mtoto ambaye kwamba atanufaisha watu, mtoto ambaye kwamba atakuwa na daraja ya juu. Nana Maryam akauliza tena, qalat anna yakunu li ghulamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Nana Maryam akamuuliza Jibril, vipi nitakuwa na mtoto na hakuna aliyenigusa, bimaana sijaolewa, walam aku baghiya, Na wala sikuwa na mwenendo mchafu. Sayyiduna Jibril akamjibu Nana Maryam, qala, akamwambia ya kwamba hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku wewe kupata mimba ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo ambalo kwamba amran maqdhiya, ni jambo ambalo kwamba lishapitishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema Nana Maryam utakuwa na mimba, na Nana Maryam akawa na mimba. Fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya, Nana Maryam akabeba mimba ya Sayyiduna Isa alayhi salam, akajitenga zaidi na watu. Hebu fikiria, mwanamke mwema hajagusana na mwanamume yoyote, hajaolewa, apate mimba, hatoweza kuketi mjini. Nana Maryam akakimbia. Nana Maryam alipokimbia, ilipokuwa tayari sasa kuzaa, faajaaha almakhadhu ila jidh'i nakhla, akawa yuko tayari kuzaa, akafika mahala kuna mtende. Qalat, akasema Nana Maryam, ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya, natamani ningelifariki na mimi nisahauliwe, watu wasijue ya kwamba kulikuwa na mwanamke aitwa Maryam. Wa kuntu nasyan mansiya. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Akasikia sauti inatoka chini yake. Ulama wakasema imma ni Sayyiduna Jibril ama ni mtoto ambaye kwamba yuko katika tumbo lake ambaye kwamba ni Sayyiduna Isa alayhi salam. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Mwenyezi Mungu amekuwekea chini yako kuna mto wa maji, utakunwa utapata nguvu. Wahuzzi ilayki bijidhi'in nakhla tusaqitu alayki rutaban janiya, alafu huo mtende ambao kwamba umeuegemea utikise, itaanguka tende, tende utakula utapata nguvu. Fakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Mwenyezi Mungu akamwambia kula na unywe, waqarri aina, na uwe na furaha, usione dhiki ya kwamba umemzaa mtoto. Na pindi utakapoonana na mtu, faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, hakika yangu mimi nimeweka nadhiri ya kwamba leo sizungumzi. Falan ukallima alyawma insiya, leo sitozungumza na yoyote. Nana Maryam akambeba mtoto wake Isa alayhi salam, akarudi kwa watu wake. Faatat bihi qaumaha qalat ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Nana Maryam akamchukua Sayyiduna Isa alayhi salam. Alipofika kwa watu wake wakamwambia Nana Maryam, qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, hakika umefanya jambo kubwa, umefanya jambo ambalo kwamba ni la aibu. Wewe hujaolewa, wewe huna mwendo mchafu, madamu umezaa inamaanisha umeenda kinyume, madamu umezaa inamaanisha umefanya mambo machafu. Laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Wakamwangalia Nana Maryam, ya Maryam ya ukhta Harun, ewe dadake Harun, ma kana abuki imra'a sawin, babako Hakuwa ni mtu mbaya. Wama kanat ummuki baghiya, na mamako hakuwa ni mtu mchafu. Angalia watu wa Nabii Isa wamwambia mamake Maryam, ma kana abuki mraa sauin, babako hakuwa mtu mbaya. Wama kanat ummuki baghiya, na mamako hakuwa na mwendo mchafu. Bimaana tabia zetu sisi watoto tunazichukua kwa baba zetu na mama zetu. Tabia kulingana na Al-Qur'anul Karim ni kwamba tabia tunazichukua kwa wazazi wetu. Ndipo pale tukiwa tunaambiwa sisi vijana, kijana yule hana adabu, umemtukana mara mbili. Ni kwamba yeye hana adabu na waliomlea hawana adabu, kwa sababu wengemlea kisawasawa angelikuwa na adabu. Hawa watu wa Nabii Isa wameyatambua hayo. Madamu babako ni mwema na mamako ni mwema, hauwezi kufanya mambo kama haya. Na sisi ikiwa wazazi wetu ni wema, baba zetu ni wema, mama zetu ni wema, na sisi vijana tutakuwa wema. Lakini madamu vijana leo si wema, vijana leo hawana akhlaqi, vijana leo hatuna murua, tuangalie the root cause ni wazazi wetu. Hii ni fact ambayo kwamba hatuwezi kuikimbia. Haya ni maneno ya Al-Qur'anul Karim. Manake walipoona mtoto ambaye kwamba amebebwa na Nana Maryam, reference ilikwenda kwa wazazi wake. Ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya. Nana Maryam fa asharat ilayhi. Nana Maryam alikuwa ameweka nadhiri hatozungumza. Fa asharat ilayhi, akapoint kwa Nabii Isa ambaye kwamba amembeba. Wale wakamuuliza, qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutaweza kuzungumza na mtoto ambaye kwamba amezaliwa labda hata wiki hajafika, vipi tutaweza kuzungumza naye? Nabiyullahi Isa amebebwa na mamake, anaanza kujitetea na anamtetea mamake. Qal inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Qala, akasema Sayyiduna Isa, amebebwa mtoto wa siku 7 ama chini ya hapo ama zaidi ya hapo kidogo. Inni abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitaba, Mwenyezi Mungu amenipatia mimi kitabu Injil. Waja'alani nabiyya, na akanijaalia mimi ni mtumi. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, kisha akanijaalia mimi nimebarikiwa sehemu yoyote niliyoko ndani yake. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, na Mola wangu akanihusia niswali na nitoe zaka ma dumtu hayya. Wa barran biwalidati, na niwafanyie wema wazazi wangu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na wala hakunijaalia mimi ni jabbar, wala hakunijaalia mimi ni muovu. Nabiyullahi Isa akaingia akakulia katika mji wake, akawa ni mwenye kuwaongoza watu wake. Sayyiduna Isa alayhi salam, haya maneno aliyoyasema alipozaliwa ndiyo yalikuwa ni maisha yake. Waja'alani mubarakan aina ma kunt. Nabiyullahi Isa alikuwa akiwapapasa wale ambao kwamba hawaoni wakawa wanaona.
Nabiyullahi Isa alikuwa anawaonesha miujiza wale watu wake, ndipo wakamuita Almasih. Leo wazungu wamuita the Messiah. Jesus the Messiah ni mtu ambaye kwamba anayesafisha. Sayyiduna Isa, kulikuwa na uganga akaondoa uganga, kulikuwa na tiara akaondoa tiara. Watu walikuwa wanapiga fali mbovu, kama tulivyokuwa tunaeleza. Kuna watu wakiinuka asubuhi wakiona jambo fulani hawaendelei na kazi yao. Na mfano mkubwa ambao kwamba twafaa tuipeleleze katika hospitali zetu ni jambo nimelijua juzi. Katika hospitali hakuna ward number 13. Wakifika 12 wanaweka 12A, alafu 12B, alafu wanaenda ward 14. Yote ni tiara, kupiga fali mbovu. Haya ni mambo yalikuwa wakati wa Nabii Isa na uganga na mambo kama haya, Nabii Isa akaja kuyaondoa. Tukiingia katika mambo ambayo kwamba yametukabili ni sherehe ya Christmas. Christmas kama wanavyoeleza historians ilianzishwa na Roman Empire miaka hiyo zaidi ya miaka 4000 5000 iliyopita. Roman Empire walikuwa wanasherehekea wiki mbili katika mwezi wa Disemba. Hizi wiki mbili ni sherehe za mungu wao wa agriculture, mungu wao wa makulima. Alafu tarehe 25 walikuwa wanaisherehekea ni siku ya kumwabudu mungu wao wa jua. Kwa hivyo origin ya Christmas ni sherehe za kusherehekea mungu wa agriculture na mungu wa jua. Wakaja hawa Wakristo wakakosa tarehe ya kumbandika Sayyiduna Isa alayhi salam, wakasema tarehe 25 ni siku alozaliwa Sayyiduna Isa alayhi salam, kinyume na itikadi zao. Mmoja katika mashekhe ama ministers wa dini ya Kiislamu asema hakuna watu wanamkosea heshima Sayyiduna Isa alayhi salam kama wale watu ambao kwamba wanadai wanasherehekea mazazi yake. Akaulizwa vipi? Asema Sayyiduna Isa hakunywa pombe, na wao katika kusherehekea mazazi yake wanakunywa pombe hiyo siku zaidi ya siku nyingine yoyote. Sayyiduna Isa hakula nguruwe, na wao wanakula nguruwe katika hiyo tarehe 25 kuliko siku nyingine yoyote. Sayyiduna Isa hakuwa mchafu, na wao tarehe 25 ndiyo siku yao ya kufanya machafu ya kila aina. Na kuna baadhi ya riwaya wanasema Christmas ni siku ambayo kwamba hawa Romans katika kusherehekea waungu wao ni siku ya OG, ORGY, siku ya OG ni siku ambayo kwamba wanaume wanalala na wanawake idadi wanayotaka, na mwanamume na mwanamke analala na wanaume idadi anayotaka, paruanja, na wote wanafanya pamoja OG. Sasa Waislamu, siku kama hini ikiwa tutaisherehekea ama tutaitambua, tutakuwa tumeingia katika kundi ya watu hawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashasema, walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, Mayahudi na Manasara hawatoridhia mpaka tufuate mila zao. Sisi tumewekewa idi zetu, Idul Fitri na Idul Adha. Hizi ni idi ambazo kwamba zimehuishwa katika taa. Lolote ambalo kwamba si Idul Fitri na wala si Idul Adha, siyo history yetu Waislamu, siyo sherehe zetu Waislamu. Na ulama wana maneno wanasema, ikiwa hutofurahika kwa haki Utafurahika kwa batil. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.